Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfizia alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tutakwenda kutazama sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala inda al-khuruj au inda khuruji min al-hamam, wakati unapotoka msalani au chooni. Unapotoka chooni ni vyema kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin, tunapotaka kuingia chooni basi inatakiwa tuombe dua ya kujilinda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala minal khubuthi wal khabaithi, kutokana na mashetani wanawake na mashetani wanamume wanaoishi mavyooni humo. Tunakwenda sawa? Lakini kisha utafanya majambo yako vizuri kabisa, utadondosha mizigo ya maana tu. Kisha baada ya hapo sasa ukitoka unatakiwa useme alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, yaani namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniondolea yalokuwa yakiniudhi katika mwili wangu, kisha amenipa afya. Sasa hapa ndipo mahala ambapo mashekh zetu walituambia tuweke mstari na tukaanza na rumuzwe alilmi, mambo yakaenda vizuri. Sasa Mtume alipotuambia tuseme alhamdulillahi alladhi adhhaba, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameondosha, adhhaba anni al-adha, ameniondoshea yanayoniudhi, maudhi ya namna kadha ameniondoshea Allah Subhanahu wa Ta'ala, waafani, na akanipa afya. Afya inapatikanaje? Maudhi yaliyokuondoka ni nini na afya inapatikanaje? Mashekh zetu wakatuandikia somo wakasema, sababul hamdalati an khuruji lhamam, sababu za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pale unapotoka chooni biidhnillah. Akasema hivi, innal hadafa al-asasiya an tantasira min al-amrad, kitendo cha wewe kuingia msalani kisha ukafanya majambo yako na baadaye ukatoka ukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, malengo ya msingi ya wewe kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kile kitendo cha wewe kwenda kukidhi haja zako ni kunusurika kutokana na maradhi ya aina mbalimbali. Ukiona mtu hapati haja, ana hatari ya kupatwa na maradhi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuondolea maudhi, lakini akakupa na Afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri eh? Lakini kadhalika wayakhruju maa albarazi kathiru min albakteria. Lakini kadhalika huyu mwanadamu anapokwenda msalani akakidhi haja zake vizuri, basi hutoka pamoja na hizo haja, iwe mkojo au ile nyingine. Basi pindi ambapo anapokidhi katika mazingira kama hayo, bakteria wengi sana ambao wanaweza kuleta madhara hutoka pamoja na kile kinachotoka kwa huyu mwanadamu. Alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniondolea maudhi na akanipa afya. Maudhi yalikuwa yanakuudhi, mkojo umenibana jamani, ni maudhi haya. Lakini waafani, bakteria wanatoka sasa, Allah amekupa afya. Kwa hiyo lazima tuwe ni watu tunamshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Minha, miongoni mwa bakteria ambao huwa wanatoka kwa mwanadamu anapokwenda kukidhi haja, ashaighila, kuna aina ya bakteria wanaitwa shegela. Au bakteria ni hatari sana. Lau watamsibu mwanadamu, kwanza mwili wake utakuwa unapanda joto takriban nyuzi joto 41 na kuendelea. Ni hatari kwa afya yako. Sasa kama watabaki hao wanaweza kukuletea shida sana, ukapata homa kali sana, mwili unatetemeka na mfano wa hayo. Lakini umekwenda khala, umetoa hiyo hali, basi ni vyema kusema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniondolea maudhi akamuondoa na shegela kisha akanipa afya biidhnillah. Sawa? Lakini wasalmonila, lakini kadhalika miongoni mwa bakteria ambao huwa wanaondoka ni bakteria anaitwa salmonila. Salmonila ni bakteria ambayo anaweza kusababisha maradhi ya taifodi, maradhi ya matumbo, homa ya matumbo anaweza kusababisha katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo biidhnillah, sasa unapokwenda kufanya baraz kule, basi Mwenyezi Mungu huondosha na haya mabakteria. Kwa nini usiwe ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hali ya namna hiyo? Lakini wa Yersinia, na aina ya bakteria anaitwa Yersinia, tumemwona katika darasa la panya. Bakteria huyu ambaye ni hatari sana, anaweza kusababisha mambo mabaya sana, wakadhalika na bakteria wengine wengi sana ambao wanaweza kuleta madhara katika afya na maisha ya mwanadamu. Wanaondoka baada ya kumaliza. Wewe sasa umeshamaliza kufanya majambo yako, kinachotakiwa ni utumie maji ili ustanji zile sehemu ziwe safi, bakteria waondoke, pabaki kuwa salama, mambo yaweze kwenda vizuri kwa kutumia nini? Maji, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Yani mtu astanji kwa kutumia maji. Ukikojoa tumia maji, usikung'ute. Sawa? Ukifanya yale mambo mengine tumia maji, usitumie makaratasi na mfano wa hayo. Tunakwenda vizuri eh? Mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nasema utumie maji? Maji ndiyo yenye kusafisha kwa 100% biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa jiulize kwa wale ambao hawatumii maji inakuwaje? Balaa. Sasa tunasema wala tastamil waraqa almirhad, na wala usijipe uzungu usokuwa nao ukajifanya wewe kazi yako unatumia waraqa almirhad, kwa maana unatumia toilet paper, usitumie. Tunakwenda vizuri eh? Kuna watu wanatumia toilet paper, sawa? Waraqul mirhad wanatumia hizo. Hii ni hatari sana. Kwa nini? Wa awdaha dirasat anna istikhdama waraqil mirhad la yunadhifu bishakli sahih, na tafiti mbalimbali zimebainisha ya kwamba anna istikhdama waraqil mirhad, ya kwamba mtu kutumia toilet paper baada ya kukidhi haja zake, sasa anatumia toilet paper eti anasafishia katika zile sehemu, la yunadhif bishakli sahih, haisafishi kabisa, hasa katika utaratibu wa usafi unavyotaka. Ukitumia toilet paper unalo hilo, Hujasafika ndo maana yake. Tumia maji uone namna unavyosafika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo eh? Tunaelewana vizuri eh? Kama yumkinu an yatasababa fi mashakilin sihiyan, kama jinsi ambavyo mtu akitumia toilet paper ajue anajiandaa kupata na madhara ya kiafya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yatampata madhara ya kiafya tawan wa karaha, akitaka atakutana nayo, hakutaka atakutana nayo. Acha kutumia ma toilet paper, tumia maji uone raha ya maisha yanavyokwenda. Tunakwenda sawa sawa eh? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mzelila, tuko sawa hapo? Mathal, mfano wa mashaka ambayo anaweza kuyapata mtu anapokutumia ma toilet paper, ashuquq asharjia, ni lazima mtu atakuwa na mipasuko au michubuko katika sehemu za siri. Ukitumia ma toilet paper yanatengeneza michubuko au mipasuko katika sehemu za siri, lazima zitakuwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa sawa. Alistimalu bilmai aula, kutumia maji ndio kitu bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika waltihabi almasaliki albaulia, lakini kwa yule ambaye anayetumia hayo ma toilet paper, huyu ana hatari ya kupata infection katika njia za mkojo, ana hatari ya kupata michubuko au mikwaruzo katika njia za mkojo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo kutumia maji ni kitu bora sana sana sana. Maji yanasafisha kila kitu isipokuwa kitu kimoja tu. Mmoja anasema almau yutahiru kulla shay'in illa lisana alqadhar. Mmoja anasema maji yana tabia ya kusafisha vitu vyote isipokuwa kitu kimoja tu ndo maji hayawezi kusafisha, ulimi mchafu hausafishwi na maji. Yaani ukiwa wewe maneno yako machafu unatukana tukana watu, ulimi mchafu hausafishwi kwa maji. Tunakwenda, lakini vitu vingine vyote maji yanasafisha. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo biidhnillah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tunasema yatakawan manadilu almirhad min awraq min alkhashab allin. Tunasema hii sasa toilet paper, ili muone madhara yake yanapatikanaje, inatokana na nini? Kwanza toilet paper imetengenezwa kutokana na takriban na miti. Miti hiyo ni yenye asili ya ulaini, yani miti laini sana ndio imetengeneza nini? Toilet paper kwa asilimia ngapi? Asilimia 30. Lakini wa khashabi sulbi, na kuna miti migumu pia ambayo imetumika katika kutengeneza hiyo toilet paper kwa asilimia 70. Asilimia 30 ni miti laini, asilimia 70 ni miti migumu, inatengeneza kitu kinachoitwa toilet paper. Inatengenezwaje? Twende sawa ili muone. Wakati Bwana Mtume Muhammadin alipotuhimiza kutumia maji, kuna maana kubwa kuliko kutumia haya madude biidhnillah, na kheri itapatikana. Sawa. Lakini wa majmuati min almawaddi alkimiaiya, lakini pamoja na kutengenezwa na miti laini pamoja na miti migumu, toilet paper pia huwa inatengenezwa kutokana na mawaddi alkimiaiya, kutokana na kemikali za aina mbalimbali. Kemikali za aina mbalimbali zinakusanywa kwa pamoja, zinakusanywa na miti migumu pamoja na miti laini, zinatengenezwa kitaalamu, inatokea kitu kinachoitwa toilet paper, ambayo hiyo inakuwa ndani yake ina kemikali ambazo zinaweza kuleta madhara katika maisha ya mwanadamu. Mathal, mfano wa kemikali ambazo zinakuwemo katika uundwaji au utengenezaji wa toilet paper, al-oxygena, inakuwepo oxygen. Tunakwenda sawa? Kemikali ya oxygen inapatikana katika kutengeneza nini? Toilet paper, si ndivyo? Na ozone nayo inapatikana katika uundwaji au kutengeneza katika hii toilet paper. Tutaona kimoja kimoja na madhara yake, sawa? Wa hydroxide ya sodium, pamoja na hydroxide ya sodium pia inapatikana katika kemikali hiyo, inapatikana katika uundwaji au utengenezaji wa waraqul mirhad, kwa maana toilet paper, si ndio? Au peroxide, au hii kemikali inaitwa peroxide pia inajumuishwa katika vile ambavyo vinavyokwenda kutengeneza toilet paper katika mazingira kama haya. Wa thani oxide alchlor, pamoja na thani oxide alchlor, hapa tunapata kitu kinachoitwa adioxinat.
Mjumuiko wa vitu hivi vikiambatana kwa pamoja tunapata kitu kinachoitwa dioxinati. Hii dioxinat ni nini? Maddatun kimiaiya, ni aina ya kemikali, kemikali ambayo tatakawan min zawji alkhalaqati albenzin, ambayo hii kemikali imetokana na vipande vipande vya aina ya kemikali nyingine inaitwa benzin. Tulisoma wakati tulipokuwa tukisoma katika masala ya nift, masala ya gesi na nini. Tunakwenda vizuri eh? Lakini pia tulipokuwa tukisoma bangi, tumeona pia bangi na kemikali inaitwa benzin, ambayo hii kanuni yake inaweza kutengeneza maradhi ya kansa kama mnakumbuka, si ndio? Lakini wathnaini min dharrat al-oxygen, lakini ndani yake kumekuwa na atom mbili za oxygen. Atom mbili za oxygen zikichanganywa, zikachanganyika na benzin na atom mbili za oxygen, wa arba'a dharati min chlor, na dhara nne, kwa maana atomu nne za madini za chlor katika mazingira kama haya, hapa panazaliwa kitu kinachoitwa dioxin sama. Maana yake ni kemikali ambayo ndani yake inakuwa na sumu. Wanafanya hivi kwa malengo gani? Kwa malengo ya tabwid, kuifanya ile karatasi yenyewe au ile toilet paper ile iwe na rangi nyeupe na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo kemikali zikikutana zinafanya inakuwa na rangi nyeupe, inakuwa laini, inakuwa vile ambavyo wewe unavyoiona katika mazingira kama haya. Lakini madhara sasa ya dioxinat, maana yake ina uwezo wa kutengeneza maradhi ya kansa katika sehemu za siri. Kwa anayetumia ma toilet paper ni hatari sana katika afya na maisha yake. Tunakwenda sawa sawa. Lakini kadhalika hii chlor nayo pia ni aina ya kemikali ambayo ikigusa sehemu za ngozi basi huwa inafanya ngozi inabadilika, ndio kunakuwa na rangi nyeusi katika sehemu zile, ngozi inaharibika, inakuwa inaungua, hata ieleweki ina rangi gani katika mazingira kama haya. Kwa nini? Kwa sababu ya matoilet paper. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhimiza kutumia sana maji ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Tunakwenda sawa hapo. Tunasema kama anna maddata DT, kama jinsi ambavyo tunavyoona hii inaitwa kemikali ya DT. Hii sasa tustakhdamu limuqawamati alhasharati zaraiya walbaud, ndiyo kemikali ambayo inatumika kwa ajili ya kuua wadudu wadogo wadogo na hata mbu pia. Ukiona umechukua dawa unapulizia chwi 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 ukaua mbu au wadudu, jua ndani yake kuna mada inaitwa DT kwa ajili ya kuua hao vijidudu, sawa. Pia hii nayo imechanganywa katika utengenezwaji wa kitu kinachoitwa waraqul mirhad, kwa maana toilet paper, katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa. Sasa kwa nini iwekwe hii? Au jiulizi lima? Kwa sababu gani? Wahadhari istikdamaha, tunakwambia chukua tahadhari sana kutumia hiyo, liannaha tudamiru alqudrata ala alinjab. Kwanza miongoni mwa mambo yake ni kuhakikisha inaua kabisa kinachoitwa uzazi. Ukiwa mwanaume ndio unakuwa yope, na kama ni mwanamke ndio apate ujauzito. Mtihani huo, ma toilet paper hayo mnayotumia tumia eti uzungu, kumbe ujinga. Sasa yeyote yule ambaye akitaka kuwa safi kwa 100% basi ajitahidi sana kutumia maji na sio toilet paper kama jinsi ambavyo mnavyodanganywa. Tunakwenda sawa, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia unapotoka chooni basi useme alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniondolea mimi alokuwa akiniudhi na akanipa afya. Hakusema kwa bahati mbaya, bali Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo hayakuwa na anajua yale ambayo yamekuwa na anajua yale ambayo yatakuwa na anajua yale ambayo hayakuwa. Lau kama yangekuwa ni vipi yangekuwa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.